Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuizungumza michezo. Nipo na ALBOGAST, remember the name. Kubwa zaidi, taarifa ni nyingi. Kumbe huko Misri kuna mtu kapoteza mchezo wa kirafiki, lakini Simba inahusishwa na mchezaji kama Allan Okello, jina ambalo limeendelea kuzungumzwa na watu wengi sana. Lakini licha ya hivyo, kuna mambo ambayo yanaendelea, mara siasa, mara mpira. Nikasema nimtafute ALBOGAST. Upo vizuri kaka?
Yes, niko vizuri. Mambo vipi?
Ah, nashukuru Mungu, naona tunakimbiana kimbiana.
Hatimaye tumepatana tena hapa. Kidogo kulikuwa na in and out za hapa na pale, ila fresh.
Bana, tuanzie na mnyama Simba. Taarifa zinatoka kwamba mnyama anapoteza bao 4-3 huko Misri. Nadhani hadi hizi taarifa umeziona, lakini Simba wao waibuki na wakasema kubwa zaidi hizi taarifa wamekuwa wanatoa watani.
Ah, yeah, ndio Tanzania. Tanzania ukiamka tu inagawanyika, Simba, Yanga, pande mbili. Kwa hiyo zuri la Simba litakuwa kero kwa Yanga na zuri la Yanga litakuwa kero kwa Simba, lakini baya la Simba litakuwa furaha kwa Yanga na baya la Yanga litakuwa furaha kwa Simba. Ndio maisha yetu, kwa sababu nchi imegawanyikaga mara mbili inapokuja swala la Simba na Yanga. Kwa hiyo
Kwako umeiona ile timu ambayo imepoteza, imemfunga Simba bao 4-3, natumai umeifuatilia. Ni timu aina gani, lakini pia quality mnyama alipaswa kupoteza?
Yeah, pre-season bora upoteze kwangu mimi. Mechi za pre-season zinatoa funzo. Kama una kitu unakitengeneza ukipoteza inatengeneza ari zaidi ya kufanyia kazi mapungufu kuliko kujifariji kwamba una timu bora. Simba ni timu bora Afrika, hilo linafahamika. Mwaka jana imecheza fainali kwa maana msimu uliopita ya shirikisho, lakini bado kiquality ya kulinganisha na timu nne bora za Afrika ambazo yeye yupo namba 5, anahitaji kuendelea kupanda kuitafuta namba 1. Kwa ili huu uvuke kutoka 5 hizi timu nne za juu, bado Simba hana ubora sawa na wao. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya ili kuweza kufika kwenye hiyo level. Maana yake nini? Anapokwenda pre-season kama hivi, anasajili mpya takribani 10, inabidi upate hiyo challenge. NPP ni timu nzuri, inacheza ligi kuu ya Egypt. Kuna msimu iliwahi kushika nafasi ya 4. Kuna kipindi ilishika nafasi ya 7, alikuwa anacheza Himid Mao pia, nahodha wa Tanzania, lakini mchezaji wa zamani wa Azam FC pia. Aliwahi kucheza hiyo timu. Ni timu ya daraja ambayo tuseme kwa Tanzania tukisema tuirate ili mtu aelewe haraka, ni timu kabla ya Mtibwa kushuka daraja. Yaani timu ipo kwenye ligi, haishiki nafasi ya 15, haishiki nafasi ya 14, ipo hapo 7, 4, 7, 4, inatengeneza wachezaji wa ndani, inasajili wachache, ina perform. Kwa hiyo ni timu ya aina hiyo kwa kifupi, kwa wale ambao wanafahamu Mtibwa ambao achana na Mtibwa hii ambayo imeshuka ikashuka daraja. Lakini kwa NPP ni timu hiyo regular kwenye msimu na kuwepo kwenye ligi kuu ya Egypt. Kwa hiyo ni timu shindani kwa kuwepo Egypt. Lakini Simba wamebadili mazingira kutoka Ismailia kwenda Cairo. Ndio tunachosema kufanya kambi kama hizo zinakupa funzo hata unapoelekea kwenye michuano ya kimataifa, maana utakuwa unabadilisha hali ya hewa, utakuwa unabadilisha nchi na nchi. Kwa hiyo kucheza kwao na kufungwa 4-3 ambao which is unaona positive issue ni wao kupata goli 3.
Kwa timu kama Misri.
Yes, unapata goli 3 maana yake matumizi ya nafasi yako vizuri. Amefunga Awa, amefunga Soa na Kibu Dennis. Maana yake eneo la ushambuliaji kwa Mwalimu Fadlu anaanza kuona lina produce nafasi na kuzitumia hizo nafasi. Kufunga magoli 3 si haba. Unarudi kwenye homework ya kwa nini uruhusu magoli 4, inakukumbusha sasa kwamba je, eneo langu la ulinzi limekamilika, nimeondoa Shemalon, Hamza yuko timu ya taifa, pengine nina Kalabu Shamo na wengine ambao anacheza, yupo Rani Chak ambaye ametoka Mamelodi na pamoja na Kalabu ndio walinzi wakati kwa hivi sasa, ama anatumia option zingine za viungo kuweza kucheza eneo lile. Ameondoka Mohamed Hussein, umesajili wachezaji. Kapombe hayupo, yuko national team. Maanake eneo la ulinzi la Simba halijaseto. Linakupa homework sasa mwalimu kwamba pale nitakapokuwa nakosa aina ya wachezaji hawa nafanyaje. Kwa hiyo ni alarm nzuri kwangu mimi kifootball tukiongea, lakini kiushabiki ni raha kwa Young Africans kwa sababu Simba kapoteza mechi ya pre-season. Mechi yoyote atakayopoteza Simba ni raha kwa Young Africans.
Kwa wewe huoni cha ajabu cha kushangaa kwa nini mnyama kapoteza?
Simba kupoteza pre-season sijaona kitu cha ajabu zaidi kwangu mimi, naita kama ni wake up call kwamba kama kuna udhaifu eneo, ndio maana nikataja maeneo ya ulinzi, kuna wachezaji wanakosekana, lakini pia mwalimu inakupa alarm kwamba unapokuwa unawakosa, kwa sababu mchezaji ni binadamu, si ndio? Leo unamkosa Kapombe kwa sababu yuko national team, unamkosa Hamza kwa sababu yuko national team, ila kuna siku utamkosa kwa sababu ni majeruhi. Je, watakaoziba nafasi yake unafanyaje ili timu isivuje? Kuvuja magoli 4 sio jambo dogo pia.
Ni alamu ambayo inakufanya mwalimu sasa uone namna ya kufanyia kazi madhaifu. Kwa Simba kufungwa goli 4 3 kwenye mechi ya pre-season kwangu sioni ajabu, ila ni advantage kwa benchi la ufundi kufanyia kazi mapungufu.
Mwalimu mchezaji kama Jonathan Sowah anamprove nini Fadlu Davids? Mechi ya pili mfululizo kwenye pre-season anafunga goli.
Yes, yupo kwenye daraja lake. Sowah ni mchezaji ambaye umetupa karata kama stori za kijiweni zinavyosema. Fadlu alimwambia Mohamed Dewji na muhitaji yule mchezaji. Mohamed Dewji kaenda kwa Mwigulu Nchemba, wakakaa wawili wana Singida wote wawili wakalimaliza. Au tuseme labda hakutumika Mo, alitumika Fatima Dewji. Fatima Dewji si yupo kwenye bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars.
Wakurugenzi kule Singida.
Manake alivyotumika so akapatikana akaenda Msimbazi. Kama ni pendekezo la Mwalimu Fadlu, kocha unabaki kuwa proud kwamba yes, mchezaji ambaye nilipoint awepo kwenye kikosi changu ndo huyu hapa na ananilipa. Kwa hiyo inakupunguzia pressure mwalimu, sio mchezaji wa kupepea pepea. Unajua kuna wale wachezaji wa kupepea pepea.
Yaani kuna wachezaji kule au upande wa pili au?
Inawezekana wapo. Hivi Yanga alivyocheza na Rayon Sports, magoli yamefungwa na Pacome ambaye alikuwa bora msimu uliopita, Andeboeli, lakini na Mwamnyeto.
Kafungwa na Boeli. Mwamnyeto.
Dube ameendelea kuwa kupepea pepea. Unajua Dube naye mambo hayajawa mazuri hata msimu uliopita, namba ambazo alitakiwa kuproduce kwa nafasi zilizokuwa zinatengenezwa sio yule Dube.
Kwa hiyo sio anatuhakikishia iko.
Bado anapepewa pepewa, lakini Sowah hata alipokuja dirisha dogo akiwa Singida ameonyesha sio wa kupepea pepea. Ameenda Simba mechi mbili goli mbili, sio wa kupepea pepea. Kwa hiyo ni taarifa ambayo anaituma Jonathan Sowah kwamba sitetewi na mtu yeyote, mimi nina daraja hili.
Allan Okello, hizi taarifa nazipata ALBOGAST, nikasema nije angalau kuna ukweli wowote kwamba huyu mchezaji anazungumzwa sana unyamani.
Allan Okello kwa milango ilivyo kwa hivi sasa sio rahisi, na mimi sipendi. Mimi nikideclare interest, mimi ni shabiki wa Simba.
Umekiri kabisa kwamba ALBOGAST na mchambuzi wa soka.
Yes, mimi ni shabiki wa Simba. Yes, na mchambuzi wa soka. Ni vizuri kuweka kumbukumbu wazi kwa sababu sipendelei wala sionei, ila mapenzi yangu ni lazima uyajue kwa sababu na mimi ni binadamu, nina ini na mimi nafurahi na ninahuzunika pia. Allan Okello sipendezwi na hizo tetesi. Aina ya wachezaji wa hivyo mimi huwa sipendezwi nao kwa level ambayo imefika Simba. Kwanza aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa Simba kwangu mimi, ukishavuka tu kwa namba 6 unatakiwa kuwa na akili ya ziada mno ya kimchezo. Achana, angalie, usiangalie anavyofunga tu, usiangalie idadi yake ya magoli. Wamekuja kina Mukwala na idadi hiyo ya magoli, wamekuja kina Ateba na idadi hiyo ya magoli. Walikuja zamani huko, walikuja, kuna mtu mmoja alitoka ligi kuu ya Burundi, Mavugo.
Mavugo Daudi.
Yes, sio rahisi sana kubadilisha magoli. Gyökeres ameenda Arsenal na idadi kubwa ya magoli. Jana ameshindwa kufunga dhidi ya Man United.
Man U.
Kwa hiyo magoli huwa hayabadilishwi unapohama. Dube amehama na ametoka na magoli Azam, mpaka sasa ni changamoto kuyabadilisha kwenda upande wa Young Africans. Kwa hiyo mimi huwa naangalia skills. Mchezaji Bajaber of course ni Mkenya, lakini ni mchezaji mwenye kipaji na skills ya kutosha. Neo Maema ni mchezaji mwenye skills. Ndio aina ya wachezaji ambao huwa wanacheza Simba Sports Club eneo la pembeni ama kiungo, na wanaweza Simba kufanikiwa. Rejea kwa Emmanuel Okwi, rejea kwa Louis Miquissone, kwa kina Clatous Chota Chama, Ulimboka Mwakingwe nyuma huko. Ni watu ambao ni mafundi ball ambao huwa wanaifanya sasa kazi ya Simba iwe rahisi kwa mshambuliaji wa kati.
Kwa nini sio kwa Allan Okello?
Allan Okello ni mshambuliaji ambaye hakupi hizo advantage za skills. Anakupa magoli. Anapokupa magoli una Mukwala, hawatofautiani sana. Una Jonathan Sowah, hawatofautiani sana. Una Mwalimu, hawatofautiani sana. Kwa atakuja kukupa kile kile wanachokupa hiki, alafu kuna eneo utamiss skills ambazo zitakwenda kutengeneza hayo magoli. Leo rejea Simba wana miss skills ya Chama. Kwa msimu uliopita ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Ujio wa kina Bajaber kuja kusaidiana na kina Mpanzu utaongeza skills. Simba wana tatizo la Kibu Denis bado kwenye skills. Uje ongeze tena mchezaji ambaye anatumia nguvu tu. Kwangu mimi Okello sioni kama ni perfect fit kama angekuja Simba. Japo kwa sasa hivi kwa kanuni za kimataifa tayari ni ngumu kusajili mchezaji kutoka nje, lakini hata kama angekuja angekuwa Kibu Denis mpya ambaye anatumia nguvu, angekuwa Kibu Denis mpya, nguvu nyingi, skills kidogo.
Okello angekuja Simba?
Na wengineo ambao wamepita miaka hivi karibuni wanakuwa na kuofa nguvu nyingi, lakini skills inapohitajika ni ndogo, na ndo kitu hatari zaidi kwenye football ya leo, kwa sababu football ya leo ni maelekezo zaidi ya mwalimu kuliko uwezo binafsi. Sasa ukiwa huna skills ya kupick Oda ya mwalimu na namna ya kwenda kuitekeleza uwanjani ni majanga. Yaani ukiwa na timu yenye aina ya wachezaji hiyo, wewe ushindi subiri. Si unaona Pacome upande wa pili? Mimi ni Simba, lakini unapomwangalia Pacome unasema yes, this is the man ambaye anatakiwa akaupige uwanjani.
Kule Young Africa. Unaenjoy. Tunataka watu kama Pacome kwenye ligi yetu.
Yes, unataka watu kama kina Max anachanganya nguvu pamoja na skills. Aina hiyo ya wachezaji. Bajaber namuona aina hiyo, Elie Mpanzu aina hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi sivutiwi nalo la Okello kuwa tetesi za kusajiliwa Simba, lakini kama mwanasoka kutafuta maisha, Simba na Yanga Afrika Mashariki sasa hivi ndio hela ilipo.
Tumalizie na hili Chadema kwenda kuwashtaki Young Africans. Comment yako ni ipi? Kwenye hili ambapo tunauelekea mpira wetu wa Tanzania na ligi yetu imekuwa kubwa sana.
Ni mistake ambayo ilifanyika kwa bahati mbaya kwa rais wa Young Africans Hersi Said. Ni muungwana sana, ni mtu bingwa kabisa, alitakiwa kuomba radhi. Ile taarifa ya ufafanuzi nayo ilikosea pia, kwa sababu mistake ishafanyika na jambo linahusisha hisia. Mimi tuliwahi kuongea mimi na wewe kwenye jambo lolote linalohusisha hisia, kuna hisia ya kisiasa, ni hisia mbaya sana. Ukiwajaribu watu ambao tayari wana imani na hisia hiyo, ngumu sana. Kuna hisia ya na imani ya dini, ukihusisha mtu ukamgusa kwenye eneo hilo ni hatari sana, kwa iwe kitaifa, iwe individual, iwe familia na familia, iwe marafiki na rafiki. Unapogusa eneo la hisia ya dini ama imani na hisia ya kisiasa ni mbaya sana. Yawezekana hisia ya football huwa tunasameana, kuna utani wa hapa na pale, japo sasa hivi naona Ahmed Ally na Ally Kamwe nao utani wao kama unakuwa binafsi sasa, inakuwa inakosea baadhi ya watu, lakini Young Africans waligusa kwa bahati mbaya na hakudhamiria, kwa sababu ilikuwa kwenye eneo la furaha la kuchangia chama na yeye ni chama chake Engineer Hersi Said, akawiwa na furaha.
Umezidi fulani.
Baada ya kuwiwa na furaha akatangaza ile milioni 100 kwamba inachangiwa na Yanga. Baadaye taarifa ya ufafanuzi ikaja kwamba ilitoka GSM Foundation. Ilikuwa busara zaidi Engineer Hersi mwenyewe kuomba radhi kwa upande wa watu wa Chadema, kwa sababu pia ni wafuasi wa timu yake. Wapo wanachama wa Chadema ambao pia ni wanachama na mashabiki wa Young Africa. Kwa angeomba radhi bila ufafanuzi wa kwamba hii hela inatoka huku, ile ilikuwa tena ni kama kuwakejeli watu wa Chadema ambao waliriot kwamba hawajatendewa haki. Angeomba radhi, lile swala lingekuwa limeisha. Lakini ile taarifa iliwapandisha Afrika. Kama taifa tunapiga hatua kwenye eneo la mpira, ambapo mpira pia una create ajira nyingi ikiwemo za watoto na wanachama wa Chadema hao. Kwa hiyo kwa afya ya nchi Chadema wangeweza kusamehe pia. Hiyo sasa mimi naitazama kama afya ya nchi.
Lakini kuokoa mpira wa Tanzania ni Chadema washikilie pale pale.
Lakini kila Wakishikilia pale pale ni mbaya kwangu mimi kwa afya ya mpira naipinga ya Chadema kushikilia pale pale. Ila sasa ukija kuniuliza tena kama mtu wa kawaida tu, ukisema nichague upande labda Simba, utasapoti kwamba washikilie pale pale, kwa sababu kama injinia akifungiwa kama Simba utapata ahueni kwamba Yanga hawana kiongozi mkuu amefungiwa, japo kiujumla sasa haina afya.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ALBOGAST, natumai next time tutakuja tena kuyazungumza. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.